Aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu
Okay.
bwana, baada ya Dokii kuja kwa Zari Boss Lady kwenye akaunti yake ya Zari Boss Lady na kushangazwa na muonekano huu wa Zari Boss Lady.
Okay. Muonekano mpya.
Muonekano huu kidogo umemwacha huyu Dokii, ikabidi amuulize bwana kwamba he, umechonga shepu na wewe, maana hicho kiuno sio kile cha Kiganda ninachokifahamu mimi.
Sawa. Ambacho nakijua.
Samahani, lakini kama nitakuwa nimekukosea, kwa sababu najua Waganda mna hasira sana.
Sawa sawa. Wakina mashepu asili unaonekana sana kama mwili fulani kama ka dada yetu mnalavu, ka kiuno kadogo afu kidogo nyama zinakuwa ni nyingi. Na wewe Zari haukuwa hivyo kabla, kwa na wewe je utakuwa umechonga? Waafrika wengi hawako proud na surgery, hawako yani kujivunia kwamba mimi nimefanya surgery. Ni wachache sana kwa Tanzania ambao wamejitokeza na kuwa proud ni Mnalavu peke yake. Wengine wanakuwa wanafanya kabla yani anisi kabla amefanya kitu kibaya, anashindwa kujivunia kama mimi nimetengeneza surgery ya kitu fulani, anakuwa kimya kimya tu yani anataka tu aonekane labda shape ni la kwake. Sio wanahofia kwamba atakosa soko akishajua kwamba umetengeneza shape. Kwa Zari, kukujibu moja kwa moja kwamba nimefanya itakuwa ni ngumu, lakini naamini hajafanya
Lakini Nicole pia aliweza kusema kwamba ameenda kutengeneza titi,
matiti ya, kwa sababu sijua yenyewe ilionekana alivyokuwa, anasema hajawahi kutengeneza, hajawahi kugusa, lakini matiti yenyewe yalionekana ghafla yakuja kwa amekuwa makubwa vitu, akasema kama nimeongeza matiti hivyo kwa sababu ilionekana.
lakini shape lake hadi leo anasema.
Lakini wenye mahips hips huku nini wanaona gani, yaani sio akisema kwamba nimefanya surgery sio ataonekana wewe shape lako sio OG, kwa inabidi adanganye kwamba mimi bana ni OG kabisa, hii kitu chenyewe kimetoka toka kwa mama, nilichopewa na mama ndo hiki.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mnataka huyu mama aanze kutukana vitoto vyenu ndo mfurahi, si ndivyo? Mnataka huyu mama aanze kutukana vitoto vyenu ndo mfurahi? Mwingine asema kwamba umefanya nikaangua kicheko kikubwa sana jamani ofisini kwangu. Wewe sema tulikuwa nataka kusema na ofisi yetu.
Tangazia kwamba ana ofisi yake. Ofisi ya nini dada, tuje tukutembelee. Kama unifanya nicheke sana nikiwa ofisini kwangu. Sasa uko ofisini afu uko Instagram kwenye umbea. Jamani, mambo yataenda kweli.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akiwa kashifu mkorofi, maana ana kila sababu ya kuwa kashifu. Anasema mumtanie mtu anayewataniaga.
Lakini pia hata kukashifu, basi amkashifu yule mtu ambaye amemwambia vile. Kwa sababu unapokuja umekosana na mtu mmoja, unakuja unaanza kutukana watu wote. Kuna Tanzania vinakuwa vina nini nini? Sema hapo unakuwa unakosea. Inabidi aliyekutukana dili naye huyo huyo, kama Gigy Money anavyofanya. Gigy Money ukimtukana, ametukana mtu fulani, atadili naye yule yule mmoja na sio wote. Na yeye Zari anafanya hivyo. Kama ni Dokii umeona kama kanikela hapa, msemee yeye mwenyewe. Mtu mwenyewe labda ni maskini, hauna kitu chochote, unaweza kunilinganisha mimi na wewe?
Sema sasa Zari akikerwa na Dokii wote wakina story.
Sasa anaanza kuwaambia wote ambao wamechukua hiyo comment wakaipost kwenye peji zao, ambao wamefanya nini, yani wao sambaza ili ujumbe uweze kufika mbali, wote wanashambuliwa. Zari nataka uache uone utukana mhusika, wengine hawahusiki kabisa. Mbona ilifikia hatua mpaka Watanzania wakasema kwamba wakuzuie kukanyaga Tanzania, mara wakaripoti wapi umetukana watoto wao, si imekuwaje?
Kwa sababu kwamba hapa akitoa povu mlalamike, wakati nyie na wenyewe ndo wachokozi. Kwa sababu kwamba utamsikia unaharisha wiki nzima na bando lenyu la bure hapo kwenye chumba kimoja, na cockroach zimewakaa kwenye blanketi, mnamchokozaga wenyewe, ngoja amke.
Amke mara ngapi sasa amka hivyo kazini. Kwa mnamchokoza wenyewe, eh? Yaani mtu ana kabando ka 500. Wanaweza kuungana wifi yetu tumtukane Zari, hasa mtu yuko kwenye Bentley. Analala kwenye gorofa na mtukana Zari. Wewe unaweza kujidai ile mdada yule naye.
Sasa kwamba ila Zari alikuwaga anastua kweli yani, lakini siku hizi bwana, kila kitu kinakuwa na mwisho wake.
Asiba atikisi. Of course Zari siku hizi kama vile nguvu imeisha hivi yani. Unajua naye pia kipindi kile amekosana na Mondi akawa post post aongelei Mondi afanye nini. Kwa bado watu wanatamani kujua akiposti akilalamika watu wanapita naye, lakini siku hizi hashtiki vile. Na yeye pia alitoka ameacha kuingia Insta live kwa anaongea ongea, na pia tena nguvu inazidi kuisha zaidi. Labda atakuja afanye tukio.
Atakuja afanye tukio siku akija kuona mbona kama vile siku hizi followers waongezeki. Atafanya tukio moja zito sana mpaka wataongezeka tu.
Sasa kwamba Doki ndo nani kwanza? Tushamsahau, anatafuta kiki aweze kurudi mjini. Kwa sababu kwamba si katanguliza samahani, lakini jamani mumwache Doki wa watu. Sasa kwamba huyu Doki naye bwana siku hizi ni kama vile kayeuka. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani akichonga yeye Doki yeye anateseka na nini? Aache makasiriko, atafute hela na yeye akachonge shepu.
Atengeneze hela kwake.
Sema kamtindo sasa kameshakuwa kakubwa eti kila kitu katafute hela kwanza.
Naifanya. Sini katafuta hela, tafuta hela wewe. Acha shida zinakusumbua, njaa inakusumbua, tafuta hela. Hatari hiyo.
Sasa kwamba huyu naye anataka tukanwe, kwa nini hakucomment kwa Hamisa na Muna Love? Anamchokoza tu Zari huyu.
Sasa si Hamisa yeye ana shape lake hilo. Mnalavu yeye ilijulikana, Zari imeshtukizwa. Mnalavu tutangazia toka ameanza, anaanza hatua ya kwanza, ya pili mpaka amefikia hatua ya kupona amerudi. Hivyo yani ametuambia, lakini huyu mwingine yeye ghafla tu imetokea pop, picha moja tu imekuja kuonyesha mabadiliko, kiuno kimekuwa kidogo sana, ndio maana wakashtuka wadau, wakabidi wapite naye, wakasema naye. Kwa hiyo Zari asipaniki.
Mwingine sasa kwamba na kama umefanya hivyo Zari, basi nitakuona bonge la fala. Hayo mambo ni ya mazuzu na mafara tu, na sio watu wanaojielewa kama wewe.
Kwa Zari yeye kwa kina Hamisa kina Mnalavu hawajielewi, hawako understand.
Kwa kabisa alikwambia amefanya?
Si wasemaga amefanya naye surgery ile si shape.
Wanasema watu.
Si wasemaga amefanya hata Mange, hata nani Zari mwenyewe anadai kwamba amefanya naye BBL, ndio maana shape lake limekaa juu juu. Mange Kimambi alisema kwamba hiyo alifanya South Africa. Kwa hiyo kawaida tu useme. Wenzetu mbona wako proud na hizo surgery zao, wako proud kabisa yani. Hawahofi chochote. Mtu anajivunia nimefanya surgery ya nini nini hivyo. Sema Tanzania bado sisi tuna hofu ya Mwenyezi Mungu.
Mwingine sasa kwamba kwani kuomba mtu mchongo wa kuchongwa kiuno au kukopa mtu? Kwani kaomba mtu mchango wa kuchongwa kiuno au kakopa mtu? Acheni upumbavu bwana. Anasema kwamba mnamwanzaga mwenyewe. Kwamba akitibuka, oh, Zari zisi Zari zati. Anasema yani mnamchoraga tu. Pumbavu kabisa, hataki kelele na mtu. Anasema kwamba waache wachonge fainali 2030 ndo tutajua nani ana shape ya Mungu, nani ana ya Mchina. Wa Afrika tujielewi. Mshawahi jiuliza wao wenyewe wa China mbona hawatumii hizo mambo ya surgery? Anasema samahani kidogo jamani.
Okay. Wachina mbona wachongi mashepu?